Mwishoni mwa mwaka uliopita Alikiba alishindwa kutumbuiza katika show yake ambayo alikuwa ifanya katika wilaya ya Chato mkoani Geita, na aliahidi kwamba lazima atalipa kile ambacho alishindwa kukifanya, na ahadi yake ni kweli imetimia. Sasa hivi Kiba yuko wilayani Chato ambako amekwenda, ambako bila shaka ni kwa ajili ya kutumbuiza, lakini hajakwenda kufanya hivyo tu, amepita katika moja ya shule za Chato na kuzungumza na wanafunzi akiwa amepanda katika gari kama hivyo inavyoonekana, akizungumza na wanafunzi wengi ambao walikuwa na hamu kubwa ya kumuona. Ameandika katika picha hizi alizoziweka akisema, "Let us think of education as a mean of developing our greatest abilities, because in each of us there is a private hope and dream which fulfilled can be translated into benefit for everyone and greater strength for our nation." Kimaanisha kwamba tufikirie elimu kama njia ya kuendeleza uwezo wetu mkubwa, kwa sababu kila mtu anakuwa na ndoto yake binafsi, matumaini yake binafsi, ambayo kama yakitimizwa yatatafsiriwa kama faida kwa kila mmoja na vile vile kulijenga taifa liwe na nguvu zaidi. Hata hivyo bado hajatoa taarifa rasmi show hii itafanyika lini, lakini obviously itafanyika weekend hii kule Chato, na mashabiki wake bila shaka sasa wanaweza kuwa na furaha zaidi kwa sababu walikuwa na hamu ya kumuona mwaka jana, lakini kutokana na kuugua kama alivyosema hakuweza kutumbuiza na kuwakilishwa na mdogo wake Abdu Kiba. Subscribe kwenye channel ya Essence ili kupata taarifa nyingi zaidi.